Kwa hiyo kwa hilo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusimama mahali hapa. Si mimi, ni yeye, kwa neema yake tu. Kwa hiyo niko tayari tu kutumika kwa ajili ya makusudio yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaponya jamani. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Leo tunataka tuongee tu, sina mrengo, lakini tuongee tu, tumuongee Kristo tu kwa habari ya uzima wake. Tumuongee tu Kristo kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu atatupa kumtafakari Kristo na kumfahamu zaidi na zaidi, kujua. Amen. Tumeumbwa hapa duniani, mfano wetu sisi tuliomwamini Kristo, mfano wetu ni Kristo. Kristo ndio kioo chetu. Kristo ndio kioo chetu. Sasa kumekuwa na vita sana kwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Kumekuwa na vita sana, kumekuwa na vita kwenye maisha yao, kwenye maisha yetu. Kumekuwa tuna vita ambazo zinaendelea, lakini sometimes tunakuwa tunapigwa na tunakuwa tunafanya, tunawajibika kwa maana labda ya kukemea, kwa maana ya kufanya hivi na vile, lakini sometimes bado tunakuwa tunaendelea kupigwa. Sometimes bado tunakuwa tunaendelea tu kupigwa. Unakuwa unajiuliza kwa sababu gani? Kwa sababu gani naendelea kupigwa? Sasa nilikuwa natafakari tu kwa habari ya jambo hilo kwamba kwa nini tunaendelea kwenye vita, unapoingia kwenye vita unaendelea kupigwa kwa sababu gani? Nikaja nikagundua tu kwamba hatujamfahamu mwana wa Mungu, lakini kama tumemfahamu katika kukua kwetu, inakuwa tumemfahamu isivyopaswa. Tumemfahamu mwana wa Mungu fulani ambaye yuko kule na sisi tuko huku, kitu ambacho kwangu mimi nikakiona sicho, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwa sasa tunatawala pamoja naye, alipo yeye ndipo tulipo sisi. Sasa sisi tunakuwa kama tumeikimbia ile mamlaka, tumeiacha kule, alafu sisi tuko huku, wakati sisi hapa duniani ni mawakili wake, ni mabalozi wake. Ina maana katika huu mwili ndio tunamkamilisha Kristo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo vita vyetu tunapigiwa hapo. Yaani vita vyetu nikaja kugundua sio ile tumetoka tunakwenda labda unaandaa session, unaomba, unakemea. Kumbe unapokemea sometime adui anakuwa anakuangalia tu kwa sababu umekosa maarifa ya hiyo vita. Kwa sababu vita sasa hivi vita inapigana zaidi kwenye maarifa, kwenye knowledge. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nikawa natafakari vita ya mwana wa Mungu. Vita ya mwana wa Mungu ni imani. Na mimi kwangu mimi nilivyokuwa nimeitafakari zaidi ni kwamba, na ambayo nimeona hata sasa hivi inaniletea matokeo, ni kwamba vita ya mwana wa Mungu anaepushwa asijikubali kwamba yeye amekuwa Kristo. Yaani vita zamani vita ya mwana wa Mungu ilikuwa kulitangaza jina la Yesu, usiseme kwa jina hilo. Lakini sasa hivi imegeuka, imekuwa kujikubali wewe ndani kwamba mimi ni Kristo. Yaani mimi nimefanyika Kristo. Yule mtu wa ndani kukubali ndio imekuwa changamoto kubwa. Tunakuwa tunakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama Yesu fulani ambaye tunatumia tu jina, lakini ile mamlaka hatujaikubali. Kwa hiyo hapo ndo tunakuwa tunapigwa, na tumepigwa sana hapo mpaka maarifa yanavyozidi kusogea tunaendelea kumfahamu Kristo. Amen. Sasa kama tumeona kwamba vita vinapigana, vita kwanza, imani ni nini? Imani tunajua kwamba ni kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unaposikia ina maana unatakiwa ufanyike Kristo. Ukisikia neno la Kristo ina maana unatakiwa ufanyike Kristo. Kwa hiyo lile neno la Kristo ulilosikia likifanyika Kristo, hapo unakuwa sasa umejenga imani, kwa sababu imani ni Kristo. Kwa hiyo unapokuwa umejikubali sasa kwamba mimi ni Kristo kutokea ndani yako, hapo ndo hata maarifa mbalimbali yanaweza akaachiliwa, ukajua namna hata vita inavyokuja, ukajua namna ya kuikabili, ukajua maarifa yakaja. Kwa sababu gani? Yule mtu ambaye anajipinga, ambaye bado anajiona hayuko kamili, ambaye bado anajiona hajafanya vitu ambavyo vinastahili, akikubali kwamba amenistahilisha Kristo, mimi kuwa Kristo, akishajikubali hivyo, kuna ushindi mkubwa kwanza unakuwa umetokea hapo. Amen. Unakuwa umetokea hapo. Kwa hiyo vita vinapigana ni ili usijikubali kuwa umekuwa Kristo. Amen. Usipojikubali unakosa hakika ndani yako. Unapokosa hakika ndani yako, kiukweli huwezi kupigana vita vya kiroho. Watakuja wachawi au atakuja adui, utaona unapigana naye lakini utapigwa. Na kweli ukija unaona kabisa kweli umepigwa. Mimi nina ushuhuda wa hizo, unaona kabisa kweli umepigwa. Amen. Baada ya hapo utachezewa sana katika kila eneo. Utakuwa ni swali sio jibu. Yaani utakuwa ni maswali. Sasa hapa nafanyeje? Hapa nafanyeje? Wakati wewe ndio Kristo. Wewe ndio umefanyika sasa kuviamuru hivyo vitu, sababu uko juu ya vitu vyote, unayo mamlaka. Ina maana unafanya kazi, vita yako unaipigana kwenye nafasi ambayo imeshashinda. Sasa ile nafasi ambayo imeshashinda, wewe hujaamini kwamba ile nafasi imeshinda. Kwa hiyo kutokea kwenye hiyo position sasa naweza nikapigana, ni kutumia ile mamlaka. Wewe unakuwa sasa hujaikubali. Kwa hiyo kwa kutokuikubali utaendelea kupigwa. Amen. Yeah. Kwa sababu jibu la ulimwengu uliumbwa ulikuwa giza. Sasa Mungu akaangalia, anaona giza, hakuna uzima, kuna swali. Umeona? Kuna swali. Maana sema kulikuwa na vita, kulikuwa na kikao mbinguni kule. Nani akichukua hiki kitabu? Kwa maana duniani kulikuwa na swali kwamba dunia ina giza. Sasa watu wangu wamepotea, wako gizani. Naendaje kuwaokoa? Ndo akaibuka Kristo. Akakifungua kitabu cha muhuri, akaja duniani. Kuja duniani, alipokuja duniani Kristo, sio kwamba alipokuja duniani alikuja kuikamilisha kazi. Alikuja kutununua sisi, kutuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Alikuja kutununua sisi, kutufanya tuwe Kristo, tuwe majibu ya ulimwengu. Yaani linapotokea jambo nisimtizame huyu hapa atanisaidia, ya mimi sasa kama Kristo nafanyeje? Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tukajikuta kwamba kwa sababu jibu duniani jibu lilikuwa hakuna, Kristo ndo akaja akaleta majibu. Kristo akaja akaleta majibu duniani. Amen. Sasa naomba tuanze kuangalia. Ningependa tu kuflow kutokea kwenye neno, tuanze kuangalia pale kwenye Yohana 3:16-17. Inasema hivi, nimepata. Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen. Kwa hiyo Mungu alimtuma, Mungu kwanza aliupenda ulimwengu, akamtuma mwanaye. Kuna mahali anasema kwamba Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi. Ina maana mimi hapa nikaja nikapata picha kwamba kwa sasa tunatakiwa tuashumu vile alivyo Kristo, Ndo vile tulivyo sisi. Kama Kristo alitumwa kwa pendo la Mungu, hata wewe umetumwa kwa pendo la Mungu, hilo limekutuma na wewe, kwa sababu sasa hivi ni familia ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe ni familia ya Mungu, ina maana hawapaswi watu wa karibu yako wapotee. Haipaswi ulimwengu unaona kabisa unaelekea hivi, wewe ukakaa kimya. Kwa sababu wewe unamwakilisha Kristo hapa duniani. Wewe ni ukamilifu wa Kristo, Kristo ni ukamilifu. Wewe wenye mwili hapa duniani unatembea na uungu. Unaweza, uko juu ya mamlaka. Unayo mamlaka. Ni kama tuchukue mfano wa trafiki, yuko pale barabarani, ni mtu labda mwenye kilo tu 60, mwembamba tu wa kawaida, lakini linakuja semi kule, haijalishi huku nyumbani kwake anaishi maisha gani, lakini kwa ile mamlaka aliyoivaa na kofia ile, akikupiga mkono unasimama. Amen.
Amen.
Pale sio yeye, ni mamlaka mamlaka aliyokuwa nayo, anatumia, anawakamilisha mamlaka.
Mamlaka.
Ndivyo ilivyo kwetu sisi pia. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alipopenda ulimwengu, Mungu yani unatakiwa uashumu kwamba alivyo Kristo ndivyo ulivyo wewe kwa sasa. Sasa tumejikuta wana wa Mungu tumemweka Kristo mbali na sisi, yani tunaona kuna Kristo afu kuna sisi, wakati sisi na yeye sasa hivi ni roho moja naye. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukisema ni yeye amesema kutokea kwenye mwongozo wa roho wake, si roho wako ameunganika na roho wake. Kwa hiyo imekuwa roho moja, unaweza kusema kutokea kwake, na utaona anakupa kuna visaini utaviona vinatokea vya kama kuna kitu hakiko sawa, utamuona anapanda, kwa sababu mimi Roho Mtakatifu ni kama yani anakuaga kama wale wanaopandisha maruani wale, nichukulie mfano huo samahani, wale wanaopandisha maruani wale, unakuta sometime alikuwa kawaida, lakini kuna sometime tukapandisha. Yaani ndo kama si wana wa Mungu ile roho ya uzima leo ndani yetu. Kuna sometime mamlaka inaona kitu kinachoenda sicho, na wewe unatakiwa usimame. Anapanda kwa hasira, sio hasira za kibinadamu, na wewe hujui zimetokea wapi, lakini unashangaa tu. Ulikuwa tu unaongea na baba vizuri tu, mnasemezana na nini, unamshukuru, lakini anapanda, unaanza unashangaa, unahamishwa, unaanza kusema vitu vya kimamlaka, unasema vitu vya kimamlaka, unasema vitu vya kimamlaka. Kwa sababu gani? Kwa wakati huo mamlaka ndio imekutuma useme hicho. Amen. Yeah. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ulimwengu unatakiwa uokolewe kwa sababu yako wewe. Yaani ulimwengu sasa hivi unatakiwa uokolewe wewe kwa sababu wewe ni Kristo. Wewe ni Kristo. Ndoa yako haitakiwi iangamie. Maisha yako wewe hayatakiwi yaangamie, kwa sababu wewe ndo huyo Kristo. Wewe ndo mwokozi wa hiyo ndoa. Wewe ndo mwokozi wa hiyo nchi yako unayoishi. Wewe ndo mwokozi wa maisha yako, maisha unayoishi. Kwa sababu gani? Wewe umefanyika ni Kristo. Ni Kristo unayeishi, ni Kristo unayetembea. Kwa hiyo isitokee umekaa ukajiuliza, sasa hapa nafanya nini? Hapa nafanya nini? Hapana. Wewe ni Kristo. Unatakiwa tu kuiuliza mamlaka. Kama traffic anaweza akarudi kwenye mamlaka yake kauliza. Sasa hivi kuna mmoja mbili, au kuna katiba ambayo tayari inamuongoza. Katiba yetu sisi mambo aliyo kusema ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama uelewi, unarudi kwenye unauliza, hapa kuna moja mbili tatu, nifanyeje? Sababu tunaongozwa sisi na Roho kwenye kila kitu. Amen. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu kabisa. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Ina maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Ni nuru ya watu wote, ni nuru ya wabaya, ni nuru ya wema. Sababu vitu vyote vinafanya kukamilisha kusudi la Mungu. Amen. Unavyoishi, unavyofanya, jichukulie kwamba wewe ni Kristo. Jichukulie kwamba wewe ni Kristo. Haleluya. Jichukulie kwamba wewe ni Kristo. Kristo anafanyaje? Kristo anafanyaje? Je, angekuwa hapa kwenye hii ndoa Kristo angefanyaje? Au ingekuwa ndo hali hii sasa, mimi ndo yani Kristo Yesu ndo angefanyaje? Kristo alikuwa ni mtu wa majawabu. Alikuwa ni mtu wa majawabu. Anahubiri, anahubiri, watu siku moja mbili hawajakula, wana njaa. Wanadamu wanaleta maswali. Bwana, tunafanyeje? Hawa watu wamekaa hapa hawajala, anambia wapeni chakula. Sema si hatuna chakula. Mna nini? Anasema ipo si mikate miwili na samaki wangapi?
Lete hiyo. Ina maana Kristo wakati wote alikuwa anatizama kama jibu, sio kama maswali. Wale mikate miwili na samaki walikuwa nao, lakini waliona ni swali kwamba hawatatosha. Lakini Kristo yeye anatizama kama jibu. Yaani una nini mkononi mwako? Hapo ulipo wewe una nini sasa hivi? Mama alizungumzia wiki iliyopita kwa habari ya utendaji wa kazi, kwenda kutenda. Kristo sio msikiaji tu, Kristo ni mtendaji. Kristo ni mtendaji. Wewe una nini kwenye mkono wako? Lazima ujicount, kwa sababu Kristo hana, Mungu hana udogo wala ukubwa. Pale pale penye ule udogo pale Mungu ndo anapopataka pale pale. Tena pale ndo patamuibulia yeye utukufu. Kwa nini? Hata Daudi anakwenda kumshambulia yule bwana, akapewa maguo yale ya Sauli, akapewa silaha zile. Lakini Daudi akasema mimi siyawezi, nini? Akachukua jiwe laini. Biblia inasema jiwe laini. Ina maana nini? Isije kaonekana kwamba kwa sababu ya ugumu wa jiwe ndio limemuua yule. Haleluya. Isije kaonekana kwamba kuna mchango wa binadamu. Kwa hiyo kwenye kile kidogo ambacho wewe unakiona ni kidogo, wewe chukua action, fanya. Kakifanye. Amen. Katende. Kwenye ndoa yako unaona mkikaa kidogo mara si kuna nini kuna nini. Chukua jitihada tu za makusudi. Anza kuonyesha tu pendo. Kristo anaonyesha pendo kwa vile vitu vidogo vidogo tu. Kimakusudi kabisa. Unaonyesha tu pendo. Unaonyesha pendo. Hata kama mwenzako yuko mbali, atavutwa na ule upendo wako. Amen. Atavutwa na ule upendo wako, hata kama ni mfanyabiashara mwenzako au ni mtu anakusema, lakini anaona wewe ulivyo Kristo unaushinda ubaya kwa wema wake. Kila analolisema wewe unaishia kumbariki, wewe unaishia kumwombea mema, wewe unaishia mpaka kumsaidia, unamsaidia. Nini? Unaushinda ubaya kwa wema, kwa sababu wewe ni Kristo, wewe ni jibu. Jibu haliendi, limeitwa swali, unaitwa swali. Dunia ina swali, wewe ndio jibu unalijibu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo anasema Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili uhukumu ulimwengu. Hauko kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu, ila uko kwa ajili ya ulimwengu uokolewe katika wewe. Wewe ni Kristo. Amen. Nimesema mimi ni Kristo. Mimi ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Aliye hai. Ni wokovu wa watu, ni wokovu wa nchi yangu, ni wokovu wa familia yangu, ni wokovu wa kila hali. Sitajiuliza maswali. Kila litakapokuja swali, mimi nitakuwa jibu. Amen. Yeah. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni jibu. Kinachoshambuliwa ni kwamba wewe usijione kwamba ni jibu, ujione kwamba wewe ni swali. Wakati wote utahangaika, utateseka, ilimradi wewe ujione kwamba ni swali. Ujione tu kwamba wewe ni swali. Mpaka mara nyingine mpaka unaondoka utajiona tu wewe ni swali mpaka unaondoka hapa duniani. Yaani unatakiwa ucheze, uinuke tu huo mlima, mimi ni swali, mimi ni swali mpaka unaondoka. Basi. Ili mradi yale makusudi yetu hapa duniani kwamba wewe uwe baraka, uzalishe, uponye watu, uokoe watu kwa namna mbalimbali kwa ajili maisha yako isitimie. Haleluya. Ya, kwa hiyo sisi ni majibu ndugu zangu. Sisi ni majibu ya huu ulimwengu. Ulimwengu unasubiri kudhihirika wana wa Mungu. Haitakiwi usubiri tena. Tayari tuko. Hautakiwi tena unasubiri kwenda. Unatakiwa sasa hivi tudhihirike kwamba sisi ni wana wa Mungu. Sisi ndo hayo majibu. Amen. Yeah. Sisi ni majibu. Kitu kingine sisi tumepewa kulisi jina la Yesu. Tumepewa kulisi jina la Yesu. Hili ndio msingi wa ushindi wetu.
Hili ndio ushindi wa msingi wetu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yeye ndio msingi, yeye ndio jiwe. Naomba tusome kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume pale. Kuanzia Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari wa 10. Kuanzia mstari wa 10 tutasoma mpaka wa 12. Anasema, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Amen.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tumepewa jina la Yesu. Tumepewa jina la Yesu. Jina la Yesu kulitumia. Mimi sasa hivi nalitumia tu jina la Yesu. Naitwa nani? Naitwa Kristo Alfred. Jina la Yesu nalitanguliza. Kulitanguliza jina la Yesu na kujua ndani yako kwamba unafanya kazi, msingi wako ni Yesu. Yule mtu wa ndani akiwa na nguvu hiyo, inatoa ushindi kwenye mambo mengi sana. Mimi pale nyumbani nilikuwa nikipita kwenye mti fulani hivi, roho inasisimka sana. Mara unakutana pamewekwa, wanasema pamewekwa ilizi, unakutana na ilizi, mara unakutana na nini? Mara kwenye vita huko unapigana, unajikuta unapigana, unapigana, unapigwa. Unaamka na maumivu. Na hii nini? Lakini kumbe jina la Yesu nitakavyolikubali, nitakavyojisemesha nikilikubali ndani kwamba hili ni jina langu, ni urithi wangu. Ni urithi wangu huu. Na ndo naokolewa kwalo. Kumbe naweza nikasimama siku moja, naomba tu nje hivi, naomba nje hivi. Roho Mtakatifu tu akanipa ujasiri wa kusema kwamba nyie roho mlioko hapa, najua hamna mahali pa kuishi. Najua mpo hamna mahali pa kuishi. Mnanisumbua mimi mwana wa Mungu ndio mahali hapa. Ninamiambia mimi kama Kristo nimelinunua eneo hili. Nimelinunua eneo hili. Hamna mamlaka tena ya kuwa hapa. Ninamiamuru. Najua mna sehemu ya kuishi. Tafuteni miti mikavu huko pembeni mkakae. Tafuteni miti mikavu mkakae. Tafuteni sehemu mkakae. Lakini hapa anaishi mwana wa Mungu aliye hai. Hamna mamlaka tena ya mimi sijui nilale, sijui niamke na nani, sijui nikate, sijui miti, sijui hapana. Mimi ninasema kuanzia leo ninamiamuru. Hamna uhalali tena kwa mahali hapa. Nikasema tu kutokea kwenye ufahamu na ujasiri wa Kristo.
Yes.
Baada ya pale hakuna hali tena zilizoendelea wala ndoto za ovyo ovyo zilizoendelea. Unaona tu wanahama, unaona kwenye maono wanahama. Sasa kama huna maarifa kwamba wewe ni Kristo, utakuwa kila ukiamka pale, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, yanakuangalia. Kwa nini huna ufahamu? Kwa sababu kuna level zikifika unatakiwa utumie mamlaka. Jina la Yesu linakaa juu ya mamlaka yake, kwamba umeikubali mamlaka. Umeikubali mamlaka, unaweza kusema kutokea kwenye mamlaka. Sio wewe unayesema, unasema kutokea kwenye mamlaka ya Kristo. Hata afande anavyokuamuru yeye sio kwa mamlaka yake, ni zile kofia, kofia aliyovaa na ile uniform, anaiwakilisha mamlaka ile. Kwa hiyo unaiwakilisha mamlaka ya Kristo. Mimi kama Kristo Alfred, mwana wa Mungu aliye hai, ninakutoa hapa. Huna uhalali mahali hapa. Yakaondoka. Haleluya.
Amen.
Tujizoeze kutumia mamlaka zetu.
Amen.
Tujizoeze kutumia mamlaka zetu. Sio kila wakati. Ni sawa sawa labda Geoffrey anajenga nyumba hapa au mama anavyojenga nyumba hapa. Kila wakati wafanyakazi wanapita wanaenda kwa mama. Kila wakati wafanyakazi wanapita wanaenda kwa mama. Hakuna nini, kuna watu wamepigana hapa, sio kuna nini na nini. Wakati kuna mtoto pale mwenye mamlaka ya kusimamia ile jengo. Tuseme kama Geoffrey ana mamlaka ya kusimamia ile jengo. Ataambia tu hapana, leteni hizo issue hapa. Kuna nini na nini? Hii haina haja ya kumsumbua baba. Tunamsumbuaga Kristo kwenye vitu ambavyo ni vitu vya kawaida ambavyo tumepewa sio wenyewe kudili navyo. Amen. Ila kwa kuto Kwa sababu ile mamlaka ndani inakuwa haijakaa, unakuwa muoga muoga. Ukiona jini unaogopa, unaona kama yani sio wewe kwenye akili unajifanya siogopi, ila ndani yako yule mtu wa ndani hajawa na mamlaka. Hajawa Kristo, hujajikubali kwamba mimi ni Kristo. Katika kujikubali kule unaamuru kitu chochote, na yale kweli yale yanaangalia, hayakuangalii wewe, yanaangalia yule mtu wa ndani kwamba je, ameivaa mamlaka ya Kristo kweli? Sasa yanaangalia ndani, hujaivaa ile mamlaka, ambia Kristo tunamjua bwana. Wewe hujawa Kristo. Kwa sababu ukiliona tu maarifa huna, unatetemeka. Sasa utamsimamishaje mtu ambaye ukimuona anakuja na sehemu unakaa pembeni? Ina maana mamlaka uliopewa wewe hujaitambua. Lakini sisi tumepewa mamlaka ndugu zangu. Tumepewa mamlaka kabisa. Haya majini sijui wachawi sijui vitu kama hivyo. Mimi sasa hivi sidili navyo kabisa. Tena kuna kipindi kwa mfano juzi kati hapa mimi nimelala. Nimelala kwa sababu yalikuwa yanaita zilikuwa vinaitwa vita sana tukianza kubarikiana mimi na mke wangu. Kwamba hebu mimi nakubariki kama mume wako, ninakubariki. Wewe ni baraka, wewe ni sasa vile kukawa na vita. Vita inainuka. Sasa ile vita kwa sababu mwenye nguvu sasa wanakuja. Lakini mimi nikajikuta nimeamka na wala sijadili nao wale. Sijadili nao kabisa, ila tu nilifocus katika kuongea tu na Baba. Baba, ninakushukuru kwa sababu ahadi zako ni amina na kweli. Asante kwa sababu mimi ni mwanao. Asante kwa sababu umeyatawala mashuka yangu. Asante kwa sababu umetawala nyumba yangu, umetawala watoto wangu. Asante kwa sababu ya ahadi zako. Asante kwa sababu ya roho wako. Asante kwa sababu ya roho wako. Mimi ni hekalu lako. Ninakushukuru. Ninamsifu tu baba yangu. Baada hapo ninalala. Wale wanaona hawana kiki tena wanazozipata. Kwa sababu wale tunakuwa tunawapa kiki. Sasa unaona mimi namsifu tu baba yangu. Katika kumsifu baba yangu ninajengeka mimi. Yule mtu wa ndani anakuwa strong. Kule wakija wanachukua, wanaondoka. Wanapigwa. Kwa nini? Mimi nimekuwa imara. Nimekuwa mmoja, nimeikubali mamlaka. Amen. Nimeikubali mamlaka. Sasa unaweza kuwa ndoa yako inachezewa, wewe unashangaa shangaa. Wewe baba, katika jina la Yesu toka. Wale wanakucheka tu kwa sababu nini? Maarifa huna. Huna maarifa. Hujui hapa wakati, kwa sababu vile vitu vinachezwa kimaarifa, kisheria. Hujue sheria pale ya kuingiza ni nini na kutoa ni nini. Huna neno la kutoa pale. Wewe umesha ninakutoa, hamna kitu. Sometimes nasema baba, umeniambia nimjue sana mwanao. Basi namwangalia tu Yesu. Mimi ni uzima. Baba, ninakushukuru kwa ahadi zako. Namsifu Baba. Ninalala tu. Ninalala tu. Ninalala tu kabisa na ninalala vizuri kutokea hapo. Kwa nini? Nimemjenga yule mtu wa ndani. Anayejengwa ni yule mtu wa ndani. Yule ndo anapigana vita. Yule ndo kule wakimkuta hana mamlaka, hajamezwa na Kristo, hajamvaa Kristo, unachezea bro, unapigwa. Lakini yule akiwa amemvaa Kristo, wewe unakuwa strong. Wamekuja si wewe unapiga, mwisho wa siku wale wanakata. Kama kulikuwa na watu wanakuja, wanakata, tunaona hapa hamna tena jipya. Yaani hapa na utawala mpya. Pana utawala umesimikwa. Amen. Amen. Wewe ni jibu la ulimwengu. Usikubali kukaa kinyonge. Usikae kinyonge. Hakuna kitu ambacho kimewekwa juu yako. Kristo alipo kwenye ile position ya ile mamlaka, ndipo ulipo wewe. Unaweza ukasema, unasema kutokea kwenye mamlaka, kwa sababu unaongozwa na Roho. Kutokea kwenye mamlaka unasema. Wakati fulani unaona watoto wako hawaelewi, wanapiga piga tu miayo, hawaelewi wakisoma. Unachukua mamlaka kwamba enyi roho mlio nje ya mwili, hamna mamlaka juu ya watoto wangu. Hii miili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unasema usikae una baba katika jina la hamna. Wewe umeshakuwa Kristo, baba anakutazama kama mwanafamilia, wajibika. Utambulishe ufalme wake. Amen.
Amen.
Ni nini kinaweza kututenga na upendo wa Kristo? Hakuna. Mimi tayari nimependwa, ninatumia mamlaka yake. Njaa ipo, ninasema Baba asante kwa kuwa unanilisha wakati wote. Agano lako ni amina na kweli. Ninaumwa, ninasema Baba asante kwa sababu ulichukua umaskini wangu ili mimi niwe tajiri. Asante kwa sababu mimi ni tajiri.
Hapo ndipo ilipo imani na saburi ya watakatifu. Amen.
Amen.
Hiyo ndio imani na saburi ya watakatifu. Mkubali Yesu kwamba wewe umefanyika Kristo. Yesu tunamwabudu ni Bwana, lakini ametupa ile mamlaka kwamba Baba amependa yeye mwenyewe, sio wewe. Baba yeye mwenyewe amependa kwamba wewe uoperate kwenye position, amekuwekea position ya wewe kufanya kazi. Position yako ni hii. Usikubali kuonewa. Haleluya.
Amen.
Yeah. Hawa maadui wanaleta hivi vitu ili mradi wewe ukose tu ukiri, ubadilishe maungamo yako. Ubadilishe tu maungamo yako. Itakuja njaa ili mradi tu vipi huyo Mungu wako vipi? Shetani ataleta mawazo yake sasa, vipi huyo Mungu wako anakulisha? Mwambia yes, alichukua umaskini wangu ili niwe tajiri. Mimi ni tajiri, mbona mpaka sasa ninakula? Yeye ananilisha, ananivisha, ananitunza, ninaishi uzimani. Vipi, mbona unaumwa? Hapana, alichukua umaskini wangu, alichukua magonjwa yangu ili mimi niwe tajiri. Mpe na wewe andiko. Kwa sababu gani? Una operate pale Kristo anapo operate. Kristo alioperate kwa andiko. Haleluya. Kristo alioperate kwa andiko. Yageuze hayo mawe yako yawe mkate. Akasema imeandikwa, sitoishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Paulo na Petro kuna sehemu anasema kila mtu anayesema sasa aseme kama anasema maneno ya Mungu. Yaani wewe unayosema sasa hivi lichukulie kama unayosema ni andiko. Ni andiko ambalo tu halijaandikwa ila ni andiko. Amen. Lazima tuoperate kwenye level hizo ndugu zangu. Lazima tuwe na hasira wa kufanya kazi huko. Tusikae miaka yote tunauzunguka mbuyu, unachezea tu unapigwa. Wewe mwana wa Mungu unapigwa vipi kila wakati? Kuna majaribu yanakuja, ni ya Bwana mwenyewe. Anataka kujitwalia utukufu wake. Hayo nayo utajulishwa. Paulo si alijulishwa? Wewe kwa nini usijulishwe? Kuna wakati tunasema tunajaribiwa, kumbe hatujaribiwi. Ni kwamba hatujakaa vizuri kwenye maarifa. Unajikuta unapigwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yanamielea ndugu zangu. Mimi najifunza, naendelea kujifunza hapo. Naendelea kujifunza. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu na ndivyo ulivyo. Na ndivyo ulivyo. Inuka, inuka. Fanya, fanya, tenda. Muona kitu, anza kufanya. Anza kufanya. Mimi mama alivyosema tu ile, kwa sababu approach za mama zinakuwaga ni approach za kukufumua, kukuinua kweli kweli. Baada ya kuinua tu nikaona hapana, kweli mimi ni Kristo. Tayari nimeshafanyika. Sasa why nashindwa kwenda kutenda? Kwa nikaanze tu, Bwana atanikuta njiani. Mwaka huu nimeongeza nini? Kuna baraka, mimi ni ongezeko, mimi ni faida, nimeongeza kitu gani? Lazima nijifanyie uchunguzi. Nimeongeza nini? Lile neno lililoachiliwa lilikuwa ni kwa ajili yangu. Sehemu gani limekuja kunitibu? Anza pale pale ulipoanza. Musa alianza na fimbo. Haleluya.
Amen.
Una nini? Tunapozungumzia utajiri, sio kwamba utajiri umetubeba, sio kwamba utajiri basi ndio umekuwa Mungu. Hapana. Na mdai Mungu utajiri kutoka kwenye agano. Sasa amesema, Petro alimuuliza Bwana, sisi tumekufuata tutapata nini? Si ndio hivyo jamani? Akasema mara 100 hapa na uzima wa milele. Sasa kama mimi ninaona, kwa sababu unaona kwa nini hali zangu zinakuwa hivi? Lazima urudi muulize Mungu. Hata Yakobo alifanya hivyo. Yakobo alikuwa, Torati ilikuwa bado haijaja, alifanya hivyo Yakobo. Kwamba ukinifanikisha, ukinilisha, ukifanya nini ndio utakapokuwa Mungu wangu. Umeona? Kwa maagano haya ni Mungu mwenyewe ameweka. Sasa kama kwenye agano langu naona mawazo yangu yamelala tu. Sioni kitu, naona giza tu. Lazima nirudi huku. Kuna sehemu gani baba nakosea? Kwa sababu umesema kwamba Bwana umesema mara 100 hapa na duniani, mara 100 hapa na uzima wa milele. Na uzima wa milele. Why mimi ni naishiishi tu? Sina ni hata Kristo Yesu alikuwa na maono. Maono ya kusudi lake ilikuwa ni msalaba. Wewe una maono gani kwenye maisha yako? Una maono gani? Maono ndio yanakufanya uende sehemu usiende sehemu. Maono ndio yanakufanya nikae na Geoffrey nisikae na Geoffrey. Ni maono yaliyokuwa. Hata Yesu alikuwa na maono.
Msalaba ndio ilikuwa kusudi. Anautazama msalaba, anaitazama kazi anaenda kuitimiza. Ndio inamfanya huku maisha yake haya ya kila siku anaishije. Haleluya.
Amen.
Hata kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la afya, kwenye maeneo yote hapo ulimwenguni. Wewe umeahidiwa hiyo ahadi ni yako mara mia. Mara mia umeahidiwa wewe kuwa baraka. Sasa kama haitokei kwa Mungu mwenyewe kwa muda, unaona kwamba Isa huyu sio Mungu. Mungu wewe umesema hivi, je, ni wewe unaniweka hapa? Ukiona hauna amani na hicho, ujue sio Mungu, kwa sababu asema amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama naona sina amani na nimekaa tu afu amani sina, huku sio kujifunza Mungu, kujifunza Mungu katika mchakato. Hapana, hapa kuna kitu kinanichelewesha. Lakini kama ninakwenda na ninaona nina amani ya Kristo, fine. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu, sisi ni majibu. Sisi ni majibu. Usijiulize maswali. Kwenye situation yoyote wewe ni jibu. Kaa kama jibu. Kaa kama jibu. Mimi kama mume nikikaa kama swali, mke wangu akakaa kama swali, hapo hakuna kitu. Lakini kama kila mtu akikaa kama jibu, akaoperate kwenye position yake sawa sawa na Kristo, tunatoboa. Tunatoboa. Amen.
Amen.
Tunatoboa.
Amen.
Lakini kama tutakuja kama hivi, tunasikiliza neno, tunarudi nyumbani, hatutendi, hatufanyi kama Kristo. Ukishasema mimi ni Kristo, fanya kama Kristo. Fanya kama Kristo. Penda, we penda tu. Penda tu. Na usilinganishe upendo wa mwenzio na wako. Wewe penda. Onyesha makusudi ya dhati kabisa. Tenda kwa matendo. Anasema msipende na kwa nini? Msipende kwa neno, tendeni kwa tendo. Na kwa lazima tufanye pia kwa tendo. Tufanye. Amen. Tunachokisikia kama kwa habari ya Kristo kupenda, unapenda tu. Huko ndo kunajenga mamlaka yako ndani. Mamlaka yako inadhihirika kwa yale matunda. Kwa hiyo penda kwa makusudi, bariki kwa makusudi. Mimi sometimes naamkaga tu pale nje usiku wa manane, na bariki tu majirani pale. Nabariki wale wote wanaosema vibaya, nabariki wachawi. Kwa nini? Wageuzwe mioyo, wajue huyu Mungu ninayemwamini. Alafu Baba apate utukufu kupitia mimi. Haleluya ndugu zangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sema mimi ni jibu.
Amen. Mimi
Mimi ni jibu. Mimi ni jibu. Hakuna roho itakayo nifelisha nisifikie kusudi langu hapa duniani aliyonikusudia Baba katika Kristo.
kuna roho sifikie kusudi langu hapa duniani aliyokusudia Baba katika Kristo.
Amen.
Amen.
Yeah. Yeah. Yeah, ningeomba pia tuangalie andiko jingine hapa, tulitafakari Wagalatia 2:20, andiko hili. Galatia 2:20. Galatia 2:20. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo si alijitoa Bwana yeye mwenyewe. Ina maana alijitoa, ni ile neno kujitoa ni kama alijitoa msukule. Nitembelee nyota yake, nitembelee mahindi yake, nitembelee, yani nitembelee vile ambavyo, ndio maana nasema Yesu kuwa dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate ile haki yake. Yeye alikuwa haki, hakuwa dhambi, lakini alifanywa kuwa dhambi. Yani alichukua dhambi yetu, alichukua asili hii akaipigilia msalabani, yeye akatupa ya kwake. Kwa hiyo mimi sasa hivi natembelea nyota ya Kristo, sina nyota yangu. Ndio maana hata mchawi akiniangalia anaiona nuru, hanioni mimi, anaiona nuru. Hata akigugo Alfred sijui nani nani, hata akitafuta jina la mamangu anioni tena. Kwa nini? Mtu wa ndani ameshakubali kwamba yeye ni Kristo. Kwa hiyo inaonekana nyota ya Kristo, nuru ile ambayo hata wachawi mamajusi walitoka mashariki wakaifuata na wakasujudu.
Hata wachawi wanatakiwa kusujudu mbele yako kwamba da, hapa hapana, huyu ni mwana wa Mungu. Hicho ni kitu ambacho mwana wa Mungu anatakiwa ujivunie. So unaenda pale ndo unatafuta wachawi. Hey, siku kuna mchawi hapa hatari sana. Ah, analoga sana. Huyo ni balaa. Balaa zaidi ya Kristo. Hapana, hapana. Hapana. Analoga lakini hawezi kwa Kristo. Kwa Kristo yeye atageuzwa sasa. Kwa utukufu atakaouona atageuzwa moyo wake amfuate Kristo. Inatakiwa wachawi wakutambue kwamba wewe ni nani kwenye biashara, kwenye chochote. Wewe unatembelea nyota ya Kristo. Achana na ile mind ndani ukijiona kwamba mimi ni doctor, sijui mimi ni mndali, sijui mimi ni nani. Achana nayo. Wewe ni Kristo. Wewe ni Kristo. Yaani ndani mwako kwanza ikubali mimi ni Kristo. Alitununua kutoka katika kila kabila. Umenunuliwa kutoka katika kabila lako. Lakini ndani yako ukitembea mimi mndali bwana. Ina maana hata mtu mmoja akikuuzi, hivi unajua ndali wewe. Ina maana hujawa Kristo. Umeona? Lakini anasema tumetukuzwa, tumesulubiwa pamoja naye na tumetukuzwa pamoja naye. Kwa hiyo kwenye kusulubiwa utasulubiwa, umesulubiwa utasulubiwa pia. Watakudharau, lakini kwenye mwili watakudharau, lakini utukufu wa Mungu atauona. Kwa sababu unainamishwa naye, unainuliwa naye. Kwa hiyo anayekuinamisha wewe inama, kwa sababu yupo ambaye anakusimamisha, sio mtu. Ameleta ukali, brother, samahani bwana. Sorry. Sorry. Jinyenyekeze, usisubiri Mungu akunyenyekeze. Mungu akikunyenyekeza ni balaa. Jinyenyekeze mwenyewe chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Mkono wa Bwana ni hodari. Wewe jinyenyekeze tu. Katika vitu vyako fanya tu kwa unyenyekevu. Jinyenyekeze. Jinyenyekeze wewe. Huo ni uwezo ambao Mungu anaona unao. Jinyenyekeze tu. Alafu angalia mkono wa Bwana. Unafanya kitu anakudharau, unaishi maisha fulani anakudharau. Make sure tu kwamba unachokifanya ni mwongozo wa Bwana. Acha watu wadharau, kwa sababu mwisho utapata taji. Taji lako lipo kwa sababu si Bwana mwenyewe. Hata Yesu mwisho alimsulubisha, lakini mwisho alipokea taji lake. Ndivyo ulivyo wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sema ninatembelea nyota ya Kristo. Natembelea nyota ya Kristo.
Natembelea nyota ya Kristo.
Ninatembelea nyota ya Kristo.
Natembelea nyota ya Kristo.
Nina upendeleo wa Kristo kwenye maisha yangu.
Nina upendeleo wa Kristo kwenye maisha yangu.
Nina upendeleo wa Kristo.
Nina upendeleo wa Kristo.
Yeah. Haleluya.
Amen.
Yeah. Lakini kitu kingine cha mwisho, linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Moyo wako usiwe na ego. Moyo wako uwe tu Kristo. Yaani jisalimishe kwa Bwana. Jisalimishe kwa Bwana, huko ndo kwenye nguvu. Hizi nguvu unayotaka kuzitumia sio nguvu. Ndio maana wengi utakuta baba, yeah, lakini nguvu halisi za kiroho hana. Kwa hiyo jisalimishe kwa Bwana kwa maana ya maisha yako, unavyoishi na familia yako. Yaani usikubali bei yako ifikiwe kirahisi. Bei yako wewe ni Kristo. Usikubali bei yako wewe ifikiwe kiurahisi. Kwamba mtu kidogo kafanya kidogo wewe tayari umepanda. Mtu sijui ka ugonjwa kidogo kamekuja wewe tayari mwenyewe. Hapana. Hapana. Haleluya. Hapana. Wewe ni Kristo. Wewe ni Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Kristo. Jinyenyekeze tu. Ishi tu, ishi vizuri. Ishi nao kama Kristo anavyosema. Wewe ishi kama Kristo anavyosema. Mamlaka itaumuka ndani yako. Mamlaka itajengwa ndani yako. Kila wakikutafuta wafiki bei yako. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtu mmoja. Anasema alikwenda kuhubiri huko China sijui. Katika kuhubiri huko wale jamaa wakawa wanatafuta bei yake wamfikie. Anasema si wakawa wanamchoma sijui vide gani humu mradi tu mtoke usaha, yani mateso ya kila aina. Lakini yule bwana anasema kufa kwangu mimi, kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Yaani nikiishi namuishi Kristo, nikifa naenda kuungana na Bwana. Kwangu mimi ni nini? Ni faida. Kwa hiyo usikubali bei yako ifikiwe kirahisi, unabebwa na upepo wa kila namna.
kila namna, mara si vitu hivi, mara umeenda huku, mara umebubwa na ile. Hapana, wewe una maono, lazima uwe na maono yako. Lazima ujue jina ulilobeba. Mtoto wa familia ya Mo hawezi kuishi tu, anaishi tu, hapana. Kutokana na uzito wa jina alilokuwa nao. Jina alilokuwa nao ndio linamdrive aishi vipi, jina alilolibeba. Haleluya. Jina alilolibeba ndio linamfanya aishi vipi. Kwa ndugu zangu, kwenye maisha sisi ni majibu. Sisi ni Makristo. Sisi ni Makristo. Sisi ni Makristo. Amen. Hem, tuangalie pale andiko la mwisho, tuangalie Rumi. Rumi 8, Rumi 8:33. Asema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Hakuna kitu mwana wa Mungu kinaweza kukutenga na upendo wa Kristo. Hakuna. Hakuna. Ndio maana vita vya kiroho unapokuwa una, yani shetani alivyoweka mfumo wake ni kwamba akuulize maswali, ili mradi yale maswali wewe yakutoe kwenye imani, yakutoe kwenye imani, yakutoe kwenye kile ulichokiamini, yakutoe kwenye uhakika ulio nao. Ndio maana vinaweza zikapigwa biashara, sometimes zikapigwa mwili, ikapigwa ndoa. Yaani unatafuta wewe, sio wewe, inatafuta ile imani, ile imani yako. Yule Kristo aliyeumbika anatafuta ufufuliwe upya. Wakati wewe tayari umeshakufa, anatafuta shetani akufufue. Sababu akikuweza pale ndio huko wengine nje huko atakuweza. Sasa ndio hapa anasema ni nani aliye, huu ni ujasiri. Ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Yaani hivyo vyote nimevihesabu kama vitu visivyo, yani kama mavi. Umeona hivyo vyote uchukue hela. Yaani lazima mwana wa Mungu ifike kwenye ujasiri huo wa roho, kwamba mnasemezana hivi, kwa sababu kuna mawazo yanaibuka, unaumwa na ni shetani, watu wanajua hamna mawazo haya, ndio unampa utawala. Hakuna atakayenitenga, iwe uchuku chochote kile, sababu Baba hivi vyote anaweza akachukua na akanipa. Haleluya. Kwa hiyo hakuna atakayenitenga na hili pendo la mimi kuwa mwana wa Mungu, la kulisi uungu hapa duniani. Mimi nafurahia sana kwenye hili kwa kweli, kwa sababu yani kuna faida sana. Kuna faida sana japo sio rahisi. Lakini Roho Mtakatifu anatuwezesha, yani unauona utamu. Unaona tu yani unauona tu hivi, kwa sababu yani sometimes labda mtu alikwambia jambo fulani mtafanya, alafu yule mtu labda akazunguka tu hamkufanya, lakini wewe taarifa tayari wewe uko nayo kabla hata hajakwambia. Yaani kuna vitu yani unaviona yani sasa jamaa si angeniambia tu. Sasa anakuja kwa bwana hivi hivi, anambia hayo yote najua. Yaani tumelisi ule uungu, unajua mambo yajayo. Yaani hamna mtu atakuficha kitu. Yaani unaishi tofauti na ulimwengu. Wewe una vitu na wewe kwa sababu wewe ni Mungu duniani. Yaani Mungu amekupa roho wake. Kwa linalotokea ili anakwambia, kwenye nchi anakwambia. Unakaa tu kwa sababu nini? Moyo wako ni mweupe. Moyo wako umebeba Kristo. Ndugu zangu, nilichogundua mimi, hakuna mwanadamu mwenye thamani wala hela wala chochote chenye thamani ya kukaa moyoni mwako. Moyo ni madhabahu ya Mungu tu. Yaani kwa habari ya jukumu la Mungu, hata mkeo. Kuna siku moja nilikuwa nasikiliza nilicheka sana. Jamaa akawa anasema hata mkeo. So kwa mfano nani huyu mwamuzi huyu nani alikuwa na nguvu? Samsoni. Yes, alikuwa amelala, yani Baada ya kuulizwa kwamba nguvu zako nini bwana, nguvu zako nini, akawa anadanganya danganya, lakini Biblia ndio ikasema kwamba akampakata, akamuuliza mwanamke. Sasa jamaa akawa anasema kwenye jukumu la Mungu hata mkeo, umeona, kwenye jukumu la Mungu kuna upendo wa kumpenda mkeo, lakini linapokuja jukumu la Mungu, mkeo pia anaweza akawa mlango sometime kama hajakaa vizuri. Mtu yote kama hajakaa vizuri anaweza akatumiwa. Mlango kama hujakaa vizuri anatumiwa tu. Sasa wewe lazima ile roho ndani, kwa sababu roho ndani ndio unaoona vile. Sasa akawa anasema hata mkeo amekupakata, na kwa hiyo bwana, naona bwana hii conference isifanyike bwana. Mwambie itafanyika kwa jina la Yesu. Yaani lazima uwe na roho ya nguvu hata huko. Amen. Ni vitu serious sana kwa sababu yani milango iko tofauti tofauti inatumiwa. Kwa lazima tuwe macho. Pale utakapo, anasema pale utakapojiona kwamba una amani, mbaya ndio ataingia pale pale. Lazima tuwe macho wana wa Mungu. Lazima tuwe macho. Amen. Lazima tuwe majibu. Tufanye, tupende tu. Tufanye tu. Sisi sasa hizi hubiri za mapendo tulishavuka. Yaani sasa hivi tunataka tuwe tunawaza namna ya ufalme wa Mungu ambao tunaweza tukaikamata huu ulimwengu kiufalme wa Mungu. Yaani ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nguvu ni maarifa. Yale maarifa ya kiungu. Umeona bwana? Ya kufanya sasa hivi hao wanasema wako hivi, mnakaa mnaangalia kwamba hili jambo kimamlaka ya kiungu linatakiwa liende hivi. Sasa hizo ndo nguvu ambazo tutakiwa tuziwaze. Sio hivi vitu vidogo umekuwa kichaka cha mapepo, yani una chuki, una nini? Hapana. Sisi tunatakiwa sasa hivi tuwaze ufalme, namna ambavyo ufalme wa Mungu uje hapa duniani. Yaani namna ufalme wa Mungu ambavyo sisi kama watoto wa Mungu tuhakikishe kwamba ufalme wa Mungu unafanyika hapa duniani kama mbinguni. Haleluya. Mtu amejiinua tu, ana vitu vyake, anaona yeye ndio yeye, lakini wewe umejifungia tu, mwana wa Mungu. Unajua namna ya kumnyang'anya hivyo vitu katika ufalme, una maidia hizo na mawazo. Unakaa tu unapindua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mmebarikiwa sana.
Amen.
Yeah.